Nimeziona.
Amina, amina. Amen. Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwanza kwa kunipa kibali kufika hapa kanisani.
Amina, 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 amina.
Zamani wanaonijua na mimi nilikuwa ni mmoja wa watumishi wa Mungu, japo kwa sikuwa mchungaji, lakini nilikuwa ninamjua.
Amina.
Ndio.
Mama yangu.
Mama yangu kule. Kaenda nikawa yani ni kama nimezima, yani sikufukuzwa na mtu wala sina ugomvi na mchungaji. Kuomba mwenyewe nyumbani naomba, ila kanisani siendi. Unaona? Kwa hiyo nimeenda hivyo nikafanya fanya biashara nikapata hela. Nilipopata hela nikaendelea kufanya biashara, nikaendelea kufanya biashara, nikawa na hela, sikuwa na hela nyingi, lakini milioni 15, 17 nilifikia huko. Nikaenda watoto wakawa wanasoma, nikafikia nikauguliwa na mama. Nikauguliwa na mama, nikaza ile roho ya kwenda kwamba niende Mwanza nikanunue dagaa. Mama maana alifikia sehemu kule kuna watoto wengi, lakini akasema mimi namhitaji mwanangu. Sasa nikamuuliza mama, mbona umetuzaa wengi? Yaani mpaka mimi nije huko mama, kama hela nitakutumia. Akasema mwanangu nataka uje. Baadaye akapata unafuu, akasema basi kaa, akaugua tena. Sasa akaambia msimwambie mwanangu kwamba ninaumwa. Sasa wale ndugu zangu wakamuuguza, wakaona hali ya mama ni mbaya. Akasema akifa leo itakuwa lawama. Kwa hiyo mimi niko Mwanza Ukerewe kwao na huyu nanunua dagaa. Sio kusema mzee kama wa milioni 19. Sasa najiuliza sasa ni mama na hela nini? Lakini wewe ukasema hivi hizi hela mimi sikuzaliwa nazo. Mimi niende kwa mama. Kule ile dagaa nikamwambia tu mtu wa kule kule bwana mwenzangu mzigo utaniangalizia utaenda kuuza kama utatumia hela sawa mzungu sawa. Nikaenda Kigoma kule. Kwenda kule Kigoma nikakuta hali ya mama kweli sio nzuri. Nikasema mama nani aliyekwambia uje huku? Nasema nimekuja mwenyewe. Akasema sasa kwa sababu umekuja hapa inatakiwa wewe unipeleke kwako. Sasa nampelekaje? Kipindi kile hamna gari ya moja kwa moja kutoka Kigoma kuja huku, unatakiwa uunganishe uje mpaka hapa Kahama upate gari hapa, au uzunguke uende Kigoma upande treni. Sasa hali aliyokuwa nayo sasa nampakiaje? Basi kwa bahati bado tu na maroli waya na nikaongea na jamaa mwenye tenki, akasema mama, vipi tunampelekaje? Akasema hamna shida, kuna kitanda huko. Wakanisaidia nikamweka kwenye kitanda kwenye tenki. Nimekuja naye yule mama mpaka hapa. Sasa shida iliyokuwepo, mimi kweli na hela. Kila nikipima kipima haonekani ugonjwa. Mle kwa gara kaangalia wasema natakiwa apelekwe Muhimbili. Peleka Muhimbili kule, mara kwambia si vipimo sio unatoka Ulaya, sio unafanyeje? Unapeleka si kwenye si gani wanaita mle. Ukiangalia wanasema huyu unaonekana mbona hatuoni kitu. Sasa nikamwambia mama, subiria, kuna kipimo wanasema kinatoka Ulaya ili uje utibiwe. Mama akasema hapana, mimi hapa mwanangu sikuoni na maji nakufa mama, usiseme hivyo. Sasa unanikatisha moyo mpaka nikawa namdanganya nikamwambia sasa unajua mama kama unaniona si wewe hela hii hapa mimi na zangu wapi? Yaani kana mama. Dakika za mwishoni mama akasema bwana, kama hutaki kuja kunirudisha nyumbani kwako, basi nipeleke ulikonitoa Kigoma. Basi hapo nikaona hapo sasa ni hatari. Kwa hiyo mimi nimepanda gari kwenda kweli, naenda kumchukua tu, amelala kama siku mbili siku tatu, amesema tu mguu katika hivi. Kumpeleka mle Bwagala, kabla hawajamuunga hata ule mguu akawa amekufa. Sasa baada ya mama kufa, basi mimi nikuta zile hela zangu zote, hata kuhadisia kwamba jinsi hela zimeishaje sielewi. Ndio ushuhuda ile kwanza naweza kutoa mchungaji. Sasa nikawa nimempigia mtu wa Mungu akaniambia bwana, yaani hela zako wewe sio kwamba labda umeibiwa au umefanya, ila kuna watu tu wamekuharibia maisha, sio maisha yako. Sasa nimekaa kwenye kamwembe pale, wewe akapita akasema, da mtani, yaani nikikuona mimi nakuonea huruma, sio maisha yako mtani. Sasa nikakumbuka yale aliyoniambia, akasema tena kuna mtu atakuja, ila kuniambia ni nani, kwamba kuna mtu anakuja kukupa habari zako kabisa. Kwa hiyo huyu alikuja, yani hata kumtania kwamba nimtanie, mimi nimekaa tu nimeduaa. Amekaa tu anapita na shughuli zake, yani mtani nikikuangalia, sio maisha yako kabisa. Ndio utakiwa uwe hivyo kabisa mtani wako. Utakiwa uwe mbali kabisa. Sasa anapoongea vile nikilinganisha naye niliwaambia kwamba kuna mtu anakuja kukupa ripoti zako. Basi mimi nimekaa nimeduaa. Tunakumbuka ah, sasa huyu mama yani napenda kumtania hata kumtania tena sikumtania, nimebaki nimeduaa. Basi akawa anambia mtani mfuate Mungu, naambia hapana, yeye toka zako bwana, mfuate Mungu, kwani Mungu atakaa anapita anaenda. Mimi nikaa nimetokomea wapi? Mashambani.
Amina.
Sasa nimekaa kila ninapofanya kazi hazieleweki, kila ninapofanya kazi hazieleweki. Basi binti yangu mmoja yuko Dar es Salaam akaniambia, baba, ungeenda kanisani. Nikamwambia mwanangu, wewe unaambia habari za kanisani kama nilikuwa nimeshaokoa kabla wewe hujazaliwa. Habari za wokovu zote za haja gani? Sasa wewe baba, wewe unafikiri maisha yangu yatakuwaje? Ah, nikamwambia bwana, mimi Mungu atakapotaka mwenyewe. Mungu namkumbuka. Kama Mungu atakapotaka ndio hivyo hivyo. Basi nimekaa, mimi nikasema nataka niende kwa Mwamposa. Akaniambia wale baba, kwa sababu mwana Mwamposa ndio anajulikana.
Sasa kama umepanga hivyo nenda, lakini kuna mtu tu wa kawaida anaweza akakusaidia. Akamwambia mtu mwenyewe mtu gani? Akasema yuko mama hapo anaweza kukusaidia. Anafikiria. Basi wakanipa simu ya mama. Kwanza simjui hata kumjua. Nikawa nikamwelezea, akaniombea, akaniombea, akaniombea. Naye akawa tena kama vile sasa kama mganga wa kienyeji. Unaona? Akasema kijana wangu unahangaika sana, lakini sasa kuna changamoto, yani inaonekana yani kuna watu kama kuharibia tu maisha. Yaani kwanza sema kama ungekuwa mganga hizi ya mara mwisho naiona. Kwa watu wanakuharibia maisha. Basi akaenda, baadaye kaenda, kuna siku mtu akakaa mrefu pale nyumbani, kaomba kaomba kaomba. Nikawa naona sasa najiuliza niende nikasali kanisa gani? Akinielekeza huko sasa, mimi nataka nikitaja sasa, oh baba unataka makanisa makubwa ndio umeona, sio kwamba makanisa makubwa ndio kwenye imani. Ah, nitajia kwa huyu mama nikaenda kwa imani. Nenda kwa huyu mama sasa. Hiyo kanisa mna yako mengi tu nimezoea na wachawi wa kanisa mwenzi sisali huko. Ah, mwisho sasa nikawa mimi vya kusali, sitaki kwenda kanisa lolote, nikaa tu nyumbani. Kanisani siendi. Lakini sasa huyu mama akawa yani kila ninapokuwa yani nimepata changamoto, siendi kanisani kwake. Lakini nikimpigia ananipigia simu. Yaani naona kama kuna kitu nasema, huyu mama ni wa kawaida, lakini mbona kama kuombea kama naona kama mambo yanaenda vizuri. Ah, mimi nikawa napoteza Krismasi, nikasema ah, sasa nikampigia mwanangu. Sasa mwanangu naona anafunguka Jumaa Krismasi, nataka niende kanisani. Lakini nilipofika pale nyumbani nikaangalia, nikasema mimi bwana kanisani siendi. Akakaa tena baba mwaka mpya. Nikasema sasa mwanangu nilipanga kabisa leo hiyo, nikamwambia mimi sina hela. Akasema baba nenda hata kama unaweza. Sasa mwanangu naendaje kanisa? Baba wewe nenda kanisani. Sasa nikamwambia kanisa lenyewe silijui. Akaambia namba si unayo. Sasa angalie kweli shetani wa ajabu. Nimeamka namba nayo kwenye simu, nimetafuta namba yako sijaipata. Nikamuita mwanangu Eliza, akapekua namba sijaipata. Nikatumiwa namba ya simu na mwanangu yule. Naweka ile namba nipige, naona inakuja Mama Kimanzi. Wakati nimeshatafuta nitaanza kutania. Eliza ka mimi nimeangalia nikasema naomba mimi mpaka nikawa naandika yale majina kwamba niandike yale majina yetu ya yeye nimemaliza. Nikasema labda mimi inawezekana siangalie vizuri. Nikamwita mtoto wangu form 6 msomi mzuri. Kapekua akasema hamna. Nikaanza kumlaumu, alichukua huwa anakuwa na zile point. Watu wana Eliza nani Eliza. Ndio zile naoleta nini point zile mimi wasi zitumia kwa sababu sina simu kubwa. Wazi waga zinafia kwenye simu. Akasema nipe hizo niweke kwenye tachi. Hakuna yeye mbili au anaperuzi. Sasa nikaanza kumwambia wewe umefutia namba ya mchungaji wangu, nikasema baba mimi sijafuta. Mimi hivyo toa tu zile nani, sasa sifanyi kitu chochote. Lakini kubonyeza tu ile jina tena imekuja vile vile. Nimetafuta nimekosa. Ndio nikawa nimepiga sana, nikamuuliza kanisa liko wapi? Akanielekeza. Kwa hiyo mimi Bwana kwanza kikubwa zaidi ninamshukuru Mungu amemtumia huyo mama kunifanya niweze kuwepo mahali hapa.
Amina.
Na pia ninamshukuru Mungu kwa kunifungua kusema kwamba leo iwe isiwe, maana kule kwetu maji yamejaa. Kwa hiyo nilikuwa nikiangalia sasa nitapitaje mwanangu, akasema baba mimi nitakubebea kanda mbili mpaka pale pakavu, alafu utavaa viatu utaenda. Twende kanisani. Akasema baba ningeenda naye na nguo zangu zote chafu. Nikamwambia tunaona ninamaanisha mimi niende huko. Akasema baba wewe nenda, tukienda mimi nitakusaidia yani. Akanitia moyo tena yule binti. Basi nikaenda sehemu ambapo wanashika, sikutaka hata useme nitafute pikipiki wala ningeenda kuomba hata pikipiki mdogo wangu, sikutaka tena, nataka nitembee mpaka nifike kanisani. Kwa hiyo mimi Bwana ninamshukuru Mungu kwa kunipa kibali kufika hapa kanisani, na pia namshukuru Mungu ambaye amemtumia huyu mama kwa ajili, najua amefanya kazi kubwa sana, ilikuwa si jambo jepesi. Ya miaka zaidi ya 20 sijakanyaga kanisani. Na si kwamba sijui maana ya maneno ya Mungu, na hata mtu akija kunihubiri sio kwamba namwambia sijui, naenda vizuri, tunafunua hata Biblia tunasoma, ila ule moyo kwamba niende kanisani. Nilikuwa na mambo mengi najiuliza niende kanisa lipi? Sipati jibu kwa kwenda kusali. Na wale wote niliokuwa nikisali nao na makanisa, Mama Rosa na kanisa ndio nilikuwa ni hao ndio nilikuwa nasali wote, Matero na kanisa hao ndio nilikuwa nasali nao. Lakini kwenda kanisani kwao wakikutana naambia mnanipiga jimbo na mji nyumbani, yanaisha hivyo hivyo, lakini maneno yao wanaongeza na yafurahia ule moyo kwamba naenda kanisani. Hiyo kitu nilikosa. Kwa hiyo mpaka leo naona kanyaga hapa kanisani, ninamshukuru Mungu kwa kunifungua na namshukuru wa Mungu aliyemtumia mtumishi wa Mungu kwa kufanya maombi mpaka nimepata ule moyo kwamba nifike na mimi kanisani.
Amen.
Lakini wale ambao hawanijui jina ambalo leo nizoea, wamezoea kuniita